Mchungaji, tumeona mmeweza kupata alama tatu na kushinda kwa magoli 2-1. Mchezo ulionekana kama Simba mnaumudu dakika za kwanza, lakini mkaruhusu goli, mka comeback, mkasawazisha, lakini mwisho wa siku mmepata alama tatu japo kwa kushikilia bomba sana.
Mechi za klabu bingwa na shirikisho ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo kupata pointi 3 ni kushukuru Mungu. Mechi hakuna mechi nyepesi. Wewe uliona hata Yanga jana walikuja kusawazisha dakika za mwisho za jioni kabisa. Kwa hiyo mechi hizi mpaka uone mpira umeisha. Mwalimu kapuliza filimbi ndio unajua mechi imeisha. Kabla hapo mechi inakuwa tight sana. Yeah.
Kwa nini Che Malone Fondoh anaushika mpira, mwisho wa siku anafanya makosa, Mwarabu anapita anachukua mali anaweka kwenye nyavu, alafu yeye anabaki anashangaa? Kwani kitu gani ambacho Che Malone Fondoh kilimfanya pale ababaike kuokole mpira?
Ni mistake za kimpira. Yeye ni yake ilikuwa ni nzuri, basi aka mistake ikashindikana, mtu akaunasa akaenda kufunga. Hayo ni mambo kwenye mpira yanatokeaga sana, hasa upande wa mabeki. Upande wa mabeki ikipatikana mistake moja tu ni goli. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba beki inatakiwa ijilinde zaidi na iwe makini zaidi. Kwa hiyo kutolewa kwake kumesaidia Simba kuweza kushinda. Maana zile mistake ilimtoa kwenye njia ile, baada ya kufunga ilimtoa kwenye uwepo kabisa wa mpira. Kwa hiyo mwalimu akabidi afanye sabu ambayo itamsaidia kuweza kupata ushindi. Na sababu ile aliyosababisha akaingia Karabu. Amekuja amerecover vizuri, watu wamereplace, wameplace, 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 ukata tamaa. Kibu Denis akaja akatuinua vitini tena dakika za jioni sana.
Tumeona Joshua Mutale mmemlalamikia sana, amepoteza mipira ambayo pengine mngepata goli kabla ya lile goli ambalo Kibu Denis amelifunga kimasomaso. Joshua Mutale ana shida gani?
Joshua Mutale ni mambo ambayo yanajirudia kila siku. Ni yale yale kwa sababu ni mechi nyingi ambazo amecheza, lakini unakuta yale yale ndio yanajirudia kila siku akicheza. Kwa hiyo Joshua Mutale viongozi wenyewe wanajua na mwalimu mwenyewe anajua sababu shida ni nini. Hatuwezi kumsemea, lakini kwa ujumla ni kwamba mechi zile mechi ambazo Joshua amecheza zinakuwa sana na walakini sana. Hata leo ukimwangalia hakuwa, yani kila siku anakuwa yuko kwenye form. Sijajua shida ni kitu gani.
Kwa hiyo tuseme kwamba Joshua Mutale mnaenda kumwacha dirisha dogo.
Hatujajua ni plani za mwalimu. Mwalimu kama atamhitaji ataendelea kuwa naye. Lakini ukiangalia kwa kifupi kwamba kuingia kwa Kagoma nako kumesaidia sana timu kuwa stable. Timu ilikuwa inayumba, kuingia kwa Kagoma timu ilitulia. Tukatamani tungejua angeanza. Angeanza labda tungeweza kupata ushindi mkubwa zaidi hapa. Lakini yote juu ya yote tunashukuru Mungu tumepata ushindi wa leo. Na kitu kingine, TV ya Mnyasa inabidi muelewe kitu kimoja. Mchungaji akizungumza kitu kinakuwa. Hiyo mtembee nayo. Mchungaji akisema kitu lazima kitokee. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, siku zote. Kwa hiyo mchungaji kuwepo kwake tu na ile kusema yeye ni mchungaji wa Simba, kuna mambo mengi sana yanasaidia Simba. Ama Simba iwe sio nzuri sana, Simba iwe bora sana, lakini uwepo wake unasababisha sana kupushi na ili iweze kupata ushindi. Ukiangalia matokeo tuliyopata leo jioni ni matokeo ambayo ni Mungu mwenyewe ndo kaamua. Simeelewa? Ni dakika ambazo 90 zimeisha, zimeongezwa dakika 7. Dakika 7 inaweza kuwa zinaelekea mwisho. Lakini mwisho wa siku tukaanza kupata ushindi siku ya leo. Yeah.
Kilicho waponza TP Mazembe ndo kimewaponza leo Waarabu, kwamba dakika za mwishoni wanaamini kwamba shughuli imeisha, lakini ndo kwanza mambo yanaenda kuharibika. Kwa nini Waarabu leo walijibweteka wakidhani kwamba mechi imeisha?
Na ndio maana unakuta walifanya vurugu. Zile vurugu sio kwa kupenda, ni hasira. Kwamba tayari washajua na alama hii moja. Na wangepata alama moja akienda kwao, wangeweza kujipanga na wangefika mbali hesabu zao. Sasa kitendo cha kupoteza pointi zote tatu, hii imeweka katika wakati mgumu katika mechi za nyumbani. Kwa ujumla Waarabu hizo vurugu zote walizofanya wamezifanya, maana hawakutegemea matokeo yale yatakuja kutokea mida ile. Kibu Denis naye kutokata tamaa, naye kujituma mpaka dakika ya mwisho, akaja akaitisha, akafunga goli. Ndio maana mpira siku zote mpaka uone filimbi imepigwa. Filimbi ikipigwa ndio ujue mpira umeisha. Filimbi kama haijapigwa mpira bado hujaisha. Yeah.
Tunaona sasa mmepata alama 6 kwenye kundi lenu, maanake sasa angalau mna mwanga wa kwenda robo fainali, lakini bado kuna kazi ya ziada ya kufanya. Constantine atakapokuja Benjamin Mkapa, vipi, mmejipangaje?
Jinsi ilivyo sisi tuna 6. Sasa hivi tutaangalia mechi ya jioni ya Bravo pamoja na Constantine. Hiyo mechi ndio itatupa picha kwamba tuhitaji pointi 3, 9 twende, ama tuhitaji pointi 4 ama pointi 10 au pointi 11. Kwa hiyo mechi ya Bravo hii ya leo ndio itatupa jibu kwamba ni tutaendelea kwa kutumia, je, tutaendelea kwa pointi 9 au pointi 4 hii mechi ya jioni. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi ya jioni itatupa picha halisi. Lakini uwanja wa Benjamin Mkapa Simba anautendea haki. Narudia tena, uwanja wa Benjamin Mkapa Simba anautendea haki.
Wanapokuambia kwa Mkapa hatoki mtu, na kweli hatoki mtu. Haijalishi timu iko katika hali gani. Haijalishi timu iko katika hali gani. Lakini kwa ujumla kwamba Simba anautendea haki uwanja wa Marehemu Benjamin Mkapa.
Yanga jana wametoa sare, nyinyi leo mmepata ushindi. Kuna tofauti gani kati ya Simba na Yanga?
Tofauti kubwa ile grafu jinsi ilivyokaa, kitendo cha jana kushinda kwa El Hilal ya Sudan ndio imezidi kuiweka Yanga wakati mgumu. Maana yake grafu inaonyesha kwamba huyu ana pointi 3, pointi 9, wa pili ana pointi 7. Ina maana Yanga haiwezi kwenda tena.
Manake
Kwa grafu ilivyokaa,
point 4.
yaani grafu ilivyokaa vile ndio hivyo hivyo na kundi litaisha hivyo hivyo. Ina maana Yanga ni ya mwisho na kwenye kundi ni ya mwisho. Yanga ipi nafasi tena kusogea, itaenda wapi? Kwa sababu ule El Hilal anaendelea kushinda, ambazo pointi ambazo Yanga atakuwa afiki tena. Sio, unaelewa mpaka hapo? Pili, huyu anayemfuatia naye akiendelea kushinda Yanga hatafika tena. Yanga alibugi mechi ya Dar es Salaam. Ile mechi angeshinda leo angekuwa na pointi 4. Kwa hiyo hesabu za vidole zingehesabika. Lakini sasa hivi hata hesabu za vidole huwezi kuhesabu tena.
Manake mchungaji unasema kwamba Yanga ndio shughuli yao imeisha.
Shughuli ishaisha au mpaka muone kama mlivyoona leo mpaka filimbi ishe ipigwe. Kwa sababu leo watu wameamini mpaka filimbi ilipopigwa. Kuna watu wengine waamini mpaka filimbi ishe. Sisi hatukuamini mpaka filimbi ikaisha. Wana Yanga nao wabaki hivyo hivyo na imani, wasiamini mpaka mpira uishe.
Mnakwenda sasa kurudiana na huyu Mwarabu. Mnajipangaje?
Sisi kama nilivyokuwa nakuelezeni, sisi hatuhitaji ushindi kwao. Kwanza elewa hivi. Hesabu yetu ya Benjamin Mkapa ile ile point 9. Alafu tutaona wao watachujana wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe mnapiga hesabu alama 9.
Siku zote ndio hivyo. Ikitokea nje tumepata sare, sawa. Ukiangalia Simba robo finali nyingi sana ameenda na point 9 na 10.
Kwa nataka kuniambia mchungaji, mko tayari kuuza Reani mechi ya ugenini?
Sio kuuza. Sisi hatuna shida na mechi za nje, kwanza uelewe hizo. Ndio maana baada ya kufungwa sisi na Constantine, wana Simba wanaomba tulieni, si mechi yetu ni Dar es Salaam. Simba anaendaga robo finali miaka yote akiwa anacheza Benjamin Mkapa kupata point 9. Simba akaanza kudelay Benjamin Mkapa, inabidi atafute pointi zingine nje kama alivyocheza na Vipers, kwamba ashinde hapa na amfunge kwao ili zile sita zirudi. Mbona hesabu ya Simba hayo? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba tayari mpaka mida hii indicator ishawaka, anaenda robo finali.
Simba ndio finali.
Na nataka niulize, robo finali itakuwa ni ya 7 ya 8? Itakuwa labda saa ya 7. Ndio hii ndio inaonyesha kwamba Simba ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ukiomba Simba namba 7 kwa ubora barani Afrika si mchezo, ndio Simba Sports Club. Ukubwa wake kaonyesha leo hapa. Watu wamelia na watu wameondoka na ngeu, watu wamezimia, watu wa Yanga wengine hawajaamka, mara walitegemea ile mechi moja moja.
Kocha Fadlu amelalamikia mara kadhaa wachezaji wa Simba kubaki nyuma badala ya kupeleka mashambulizi mbele. Shida ilikuwa ni nini wachezaji wanashindwa kumwelewa kocha?
Kwanza wale timu tuliokutana nao ilihitaji ushindi siku ya leo. Na yeye aliona kwamba mechi hii angepata ushindi angeweza kwenda vizuri. Kwa hiyo leo kitendo cha kufungwa ndo katoka kwenye hesabu kabisa. Huyo hayupo tena. Maana mechi zote tatu hana pointi hata moja.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu akubariki sana.